Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Bado tuko kama nilivyowaambia kwamba sikuwapatia matukio yaliyotokea kwenye usiku wa HINNA. Na mimi nika kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini nipo hewani na hapa bwana, nimeamua niwasogezee matukio haya ya HINNA. Na hapa bwana, Zuchu alikuwa na mama yake. Zuchu alikuwa na mama yake, alikuwepo pale pia. Na hapa mama bwana alikuwa akiimba. Tunafahamu yeye ndo malkia wa mipasho Yeye ndo malkia wa haya mambo. Kwa hivyo mama Khadija Kopa alikuwepo pale na ya wakaja wakaandika tu kwamba malkia wa taarabu Khadija Kopa akibariki usiku wa HINNA. Watu wanacheza na kufurahi.
Akusifu na wewe, usijashe ondoka kisirani. Tarabu ipo hapa, waipate wapi? Huyo kiongozi Maringa, mtizame anavyojitingisha. Sijali lolote wewe, mambo iko huku na kwenye mambo katika wenye tarabu na kwenye mambo katika wenye tarabu wewe akusifu na wewe usijashe ondoka kisirani. Tarabu ipo hapa, waipate wapi? Huyo kiongozi Maringa, mtizame anavyojitingisha. Sijali lolote wewe, mambo iko huku na kwenye mambo katika wenye tarabu na kwenye mambo katika wenye tarabu.
Kwa sababu kwamba mama yetu, kwa sababu kwamba du kuna mshenzi hapo sijamuelewa kabisa. Huyu akasema pia kwamba kaka tupo wote kabisa yani. Kwa sababu kwamba kweli kama Diarra yupo kati, anasema kwamba sio Holon, sio Holin. Huyu akasema pia kwamba uvivu wa kudinya tu. So hapa alikuwa anamaanisha sio golini, sasa maandika sio holini. Yakasema pia kwamba ila ubunifu eti madera siku hizi yanabana hadi wameamua kuweka na mipasuo mikubwa. Anasema wanawake, anasema kwamba amenishinda tabia. Yakaja akasema tena yeye acha tu. Kwa sababu kwamba mirindimo ya pwani Tanga. Yakasema pia kwamba wow, nice video. Kwa sababu kwamba mtu anitolee Zuchu hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba legend Mama Khadija. Huyu akasema pia kwamba wanaume wanafuata nini hapo jamani? Kwa sababu kwamba Queen tamba mama. Yakasema pia kwamba anasema bwana anashinda naye ila kutwa mafumbo. Halo, anasema Alia huyu hakikisha paka anatoa album nyingine ya mafumbo. Koma, anasema kwamba shingo yake ilivyo imeungana ndani kama imemuingia ndani kama amewekewa mibomba ya kulia chakula. Yakasema kwamba mafumbo nyoo, anasema kwamba huyo Alia wako anamuogopa sana Zuchu. Anasema kwamba anataka kushare bwana, anaogopa mafumbo ni wewe. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba huyo Zuchu alimkuta Alia, yeye ndo anamuogopa Alia. Alia ndo maana hajibugu chochote kile. Licha ya mafumbo yote ya Zuchu. Yakasema kwamba umeona, anasema kwamba huyu Zuhura ndio muoga, anajua alifanya ujinga ndio mara kutwa mafumbo. Yakasema pia kwamba unateseka ukiwa wapi mchawi kalaba wewe. Kwa sababu kwamba kuna sehemu katajwa Alia, binadamu mkoje jamani kugombanisha watu tu. Kwa sababu kwamba wewe tuliza mshono, anasema kwamba utakufa bure. Kwanza nenda ukameze wembe, utapona hayo maumivu, yatapita sio bure. Yakasema kwamba taarabu iliimbwa mwaka 2006, mbuzi kama wewe.
Anasema kwamba eti mafumbo ya Alia jamani. Akasema pia kwamba kwani huyo Alia yeye si ndio alianza, alipungua, ndio maana bwana anatafuta kadhalika. Akasema kwamba Alia kanyaga shingoni bado anapumua. Kiufupi wimbo akajiimbia mwenyewe. Alia hana shida mdogo wangu. Sasa kwamba huyo Alia amfundisheni kujituliza. Anasema kwamba hakutumwa atembee na Director Kenny. Asizani watu hatujui. Zuhura akajituliza. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Diamond Platnumz alianza na Alia, sasa yeye bwana anamficha, ndio maana mambo hayo Hamisa hakutaka, akaamua kuondoka. Sasa hapo wanaanza kubishana. Kwa sababu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, mama na mtoto wako mshuhuri. Anasema kwamba nawakubali sana, mko vizuri sana. Anasema ni kipaji chenu na wachache. Akasema pia kwamba kuna mjomba hapo kama Diara yupo kibenderani. Akasema kwamba Queen Mother, kwa sababu kwamba mbona wamepoa au nguvu za kesho. Anasema kwamba ila Zuchu akipanda saa saba kwenye jukwaa, mimi sita kuelewa kabisa, nimegombana na kijumbe ujue. Anasema kisa pesa ya mchezo. Anasema kwamba na mimi nimenunua kijora. Yakasa kwamba familia ya hovyo sana. Kwa sababu kwamba mkiona Mama Dangote na Esma mnitage. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mmoja tu goge. Kwa sababu kwamba wewe Keisha baby uko na makasiriko. Anasema kwamba au unataka nafasi anasema kwamba maana si kwa makasiriko hayo, pole. Sasa kwamba jamani, anasema kwamba kamsaidia mama yake kuandaa tamasha kijanja. Kwa sababu kwamba Queen wifi kama wifi tamba na mkeo. Na kuona Dashadia anasema mke wa Suma Kopa. Yakasema pia kwamba na kuona mzee Wagenga. Kwa sababu kwamba sijaelewa hina ya ndoa, hii ni ndoa au? Haya bwana.